Kazi moja ya shetani ambayo huwa anafanya ni kufinyilia watu wa Mungu. Is to afflict. Afflict. And many people, many believers, they are afflicted. Wanateswa. Kuna roho huwa ninaita roho ya kutesa.
Uh-huh.
Roho ya kutesa.
Uh-huh.
Wakristo wengi si ati tu ni wagonjwa, si ati tu hawana hii hawana ile. No, ni kuteswa, wanateswa.
Uh-huh.
Na ndio nimekuja niamini Mungu kwa niaba yako. Na tuamini Mungu pamoja kama kanisa ya kwamba roho ya mateso inakuja kufika mwisho siku ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Inakuja kufika mwisho siku ya leo.
Amen.
Nasema roho inayotesa roho yako, roho inayotesa biashara yako, roho inayotesa afya yako, roho inayotesa nyumba yako, roho inayokutesa kipesa, roho inayokutesa kimaendeleo, inakuja kufika mwisho siku ya leo.
Aha. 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 Amen.
Ukisema amina kubwa, kamata neema.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Affliction is a force that pins somebody down.
Amen.
Roho ya affliction ni nguvu ambazo huwa zinafinyilia mtu chini.
Uh-huh.
Unajaribu kuinuka lakini huwezi inuka. Unahisi ndani yako una potential, lakini ile potential unasikia haitumiki.
Amen.
Tumuiye aseme amina.
Amina.
Ni roho ambao inafinyilia mtu chini. Unahisi ya kwamba kuna kitu kizuri unaweza kufanya lakini hakionekani na ni kama unashindwa, lakini ndani yako unahisi ya kwamba I have potential.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Roho ya affliction ni kitu ambao huwa kinakushika. Unakuta kwamba vitu vile unafanya, unafanya upendeze watu wakupende, lakini licha ya kwamba unafanyia wale watu zile vitu wakuone, pia hawakuoni.
Uh-huh.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Unaona unakaa maisha tu ya kutaka kufurahisha watu, lakini wale watu ni kama hawataki kufurahishwa na wewe. Inaitwa roho ya affliction.
Amen.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Ni roho ambao huwa inafanya mtu anapitia tormenting experience. Unakuwa tormented. Unakuwa unaumia ndani ya moyo wako, ni vile unashindwa vile ambao unaweza ukaijielezea, lakini ndani ya moyo wako kuna torment, kuna kufinyiliwa kwa hali ya juu. Naomba Mungu akusaidie.
Amen.
Affliction is coming to an end in Jesus' name.
Amen.
Affliction is an unbearable situation. Ni kitu ambacho watu wakisikia unapitia, unaona ndani ya mioyo yao wanaumia. Sio wao, ni wewe unapitia, lakini ndani yao unaona wanaumia.
Amen.
It's unbearable.
Amen.
It's unbearable condition, unbearable situation.
Amen.
The way you are suffering, we don't, I mean, kama watu hatutaki kuhusika na hiyo kitu, maana it is too much. It's too much pain.
Amen.
Am I talking to somebody?
Amen.
Unbearable situation. Affliction ni kitu ambacho wakati unakumbuka vile unapitia, unashindwa na maneno ya kuongea, unajipata ukilia.
Amen.
Kuna watu ambao nimetumwa na Bwana niwafungue siku ya leo.
Amen.
Nasema kuna watu nimetumwa niwafungue kutokana na roho ya affliction.
Amen. Amen.
Kama uko hapo sema, my Father, my God, deliver me from powers of affliction in the mighty name of Jesus.
My Father, my God, deliver me from the powers of affliction. In the mighty name of Jesus.
Affliction ni hali ambao huwa unawekwa na unakaa pale miaka mingi. Unakaa pale tormented and for so long, for many years. Uko kwa hali moja unafinyiliwa. Wakati utaona ugonjwa unatembea na wewe miaka miwili mitatu, sasa si ugonjwa, ni roho ya kufinyiliwa.
Amen.
Wakati utaona kitu fulani katika maisha yako kinatembea na wewe miaka mitatu minne, sio hiyo sasa, ni roho ya mateso.
Amen.
Na hisi Bwana akiniambia ya kwamba siku ya leo kuna watu zaidi ya 700 wanaenda kukombolewa.
Amen.
Ukiwa katikati yao unaweza kusema amina iliyo na nguvu.
Amen.
Maana leo pia tunapokea damu ya Yesu Kristo na kuuvunja mwili wa Kristo.
Amen. Amen.
Na tunapovunja mwili wa Kristo, nobody is allowed to break you again.
Amen.
I say nobody is allowed to break you again.
Amen.
Vile Yesu aliteseka, affliction zile Yesu alipata, haturuhusiwi kutembea na another affliction.
Amen.
As we partake the blood of Jesus and break the body of Jesus, I decree and declare, affliction will never locate you again.
Amen. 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 Amen.
Mateso haitakuona tena.
Amen.
Hata wewe unayetupata pale nyumbani, unaweza kuchukua kikombe cha maji na ukiweke karibu siku ya leo.
Amen. Amen.
Maana tunakabiliana na roho ya mateso.
Amen.
Hiyo mateso ambayo umeteseka namna hiyo inakuja kufika mwisho siku ya leo.
Amen.
Mateso ya kurarukiwa na nguo, mateso ya kukosa school fees ya watoto wako, mateso ya kukosa chakula cha kukula, mateso ya kuhangaika siku mzima bila kazi, mateso ya kusumbuka katika kitanda cha hospitali, mateso ya kuteswa kwa ndoto zako. Bwana amenituma na ujumbe siku ya leo ya kwamba kila affliction katika maisha yako inakuja kuisha mwisho katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Inakuja kufika mwisho katika jina la Yesu.
Amen.
Somebody say, my Father, my God, spirit of affliction be broken by fire in the mighty name of Jesus.
My Father, my God, spirit of affliction, be broken by fire In the mighty name of Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Wadugu na wadada, roho ya affliction ni roho ambayo inakufanya you suffer alone. Nobody is willing to stand with you. It is a demon that allows you to suffer alone.
Amen.
Unakuta kwamba unateseka licha ya kwamba unajua watu wanaweza wakakusaidia, lakini ni kama hakuna mtu ako na mawazo yako, wanakubali uteseke peke yako. Inaitwa roho ya affliction.
Amen.
Inaitwa roho ya kuteseka.
Amen.
Ninaomba Mungu atusaidie siku ya leo.
Amen.
Wewe ambao uko katika hii message ninahubiri siku ya leo, na kuambia andika mahali kuanzia siku ya leo, hautaona mateso tena katika maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Hautaona kufinyiliwa tena katika maisha yako.
Amen.
Hautaona kuhangaika tena katika maisha yako.
Amen.
Kama unaamini sema yes Lord.
Yes Lord.
Psalms 34 verse 19 to 20. Psalms 34 verse 19 to 20. Psalms 34 verse 19 to 20. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivereth them, delivereth him out of them all. He keepeth all his bones, not one of them is broken. Many are the afflictions of the righteous, but the Lord delivers him out of them all.
Mateso ya mwadilifu ni mengi.
Nimekuambia roho ya affliction ni roho ya mateso.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba mateso ya mtu mzuri ni mengi. Unakuta ya kwamba mtu aliye na affliction, unaweza kuwa unateswa tu kwa sababu ya uzuri wako.
Amen.
Unaweza kuwa tu ulifungwa na unateseka kwa sababu wewe ni mtu wa kusaidia watu.
Amen.
Unahangaishwa tu kwa sababu wewe ni mtu mzuri. Na ndio Biblia inasema vizuri ya kwamba the affliction of righteous are many, but the Lord delivers him from them all.
Amen. Amen. Amen.
Nasema Mungu atakukomboa kwa mateso.
Amen.
Endelea tusikie inasemaje.
Lakini Mwenyezi Mungu humwokoa kutoka yote.
Lakini Mwenyezi Mungu naye kuna wakati huwa anakuja anaokoa mtu kutoka mateso hayo yote.
Amen.
Nasema yote.
Amen.
Si moja, yote.
Amen.
Si mbili, yote.
Amen.
Si tatu, yote.
Amen.
Sio nne, yote.
Amen.
Nasema Mungu anakuja kukuokoa kutokana na roho ya affliction.
Amen. Amen.
Maandiko inasema mateso ya mtu mwadilifu ni mengi.
Amen.
Lakini Mungu anakuja kumuokoa kwa hiyo mateso yote.
Amen.
Yote.
Amen.
Yote.
Amen.
Yote.
Amen.
Kuna nguvu za giza zinavunjika.
Amen.
Nasema kwa upako wa mafuta leo.
Amen.
Kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani.
Amen. Amen.
Kuna mateso yanavunjika.
Amen.
Kuna nguvu za mateso zinakuachilia.
Amen.
Sielewi nimetumwa kwa nani leo, Lakini Bwana amenipa neema ya kipekee.
Kwangu. Amen.
Niongee na mtu ambaye anapitia mateso.
Amen.
Mtu ambaye anapitia mahangaiko.
Amen.
Mtu ambaye anachekelewa na wengine.
Amen.
Mtu ambaye anaonekana hafai.
Amen.
Mtu ambaye Ana mauchungu katika mwili wake.
Amen.
Mtu ambaye anateswa kwa ndoto.
Amen.
Maandiko inasema mateso ya mwadilifu ni mengi.
Amen.
Lakini Bwana humkomboa kwa hiyo mateso yote.
Amen.
There is a power today to break every affliction out of your life.
Amen. Amen.
I'm sensing anointing and power.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Any devil humiliating your life, any witchcraft humiliating your life, they must lose you today.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
If you believe, shout hallelujah.
Hallelujah.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Shout hallelujah.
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 In the name of